Mpendwa, karibu katika sehemu ya mwisho kabisa ya somo la nguvu ya jina, yaani mamlaka ya utambulisho. Na leo tutaangalia majina 10 maarufu zaidi ya Mungu. Majina 10 maarufu zaidi ya Mungu. Na neno la msingi ni Mithali 22 ule mstari wa kwanza a, anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa nini tunaangalia majina ya Mungu? Kwa sababu Mungu ana majina mengi na kwa sababu Mungu anajidhihirisha katika maisha yetu, katika nyakati na katika majira tofauti tofauti, katika hali na katika mazingira tofauti tofauti. Ndio maana Mungu ana majina mengi. Lakini kama hiyo haitoshi, Mungu katika uumbaji, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza yote, utaona namna Mungu alivyokuwa akitamka, akitaja jina la kitu, ndipo kile kitu anachokitaja kinatokea. Na Mungu katika uumbaji wake alitumia majina, na kama Mungu alitumia majina, inamaanisha Mungu ndiye asili ya majina yote ulimwenguni. Mungu ndiye asili ya kutaja jina la kitu au ya kukipa kitu jina. Mtu wa Mungu, twende tukaangalie majina 10 maarufu zaidi ya Mungu. Jina la kwanza ni Adonai. Maana ya jina Adonai ni Mungu mwenye enzi yote. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa pili hadi wa 8 utaona Adonai, Mungu mwenye enzi yote. Jina la pili ni El-Shaddai. El-Shaddai, Mungu mtoshelevu au Mungu atutoshelezaye. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza utaona. Lakini jina la tatu ni Elohim. Elohim, Elohim ikiwa na maana kwamba Mungu muumbaji wa milele, Mungu muumbaji wa milele. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini jina la nne ni El-Gibo. El-Gibo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Jina la tano ni El-Elyon. El-Elyon, Mungu aliye juu sana, Mungu aliye juu sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 utaona. Lakini jina la sita ni Jehova Yire. Jehova Yire, ambapo ni Mungu mpaji au Mungu atupae. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 14 utakutana na hizo habari. Lakini jina la saba ni Yehova Rafa. Yehova Rafa, yani Mungu au Bwana mponyaji, Mungu atuponyaye. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26 utakutana na habari hizo. Lakini pia Mungu anaitwa Yehova Nisi. Jina la nane, Yehova Nisi, Bwana ameapa au Mungu ameapa. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 ule mstari wa 15 hadi wa 16. Lakini jina la tisa la Mungu ni Yehova Shama. Yehova Shama, akiwa na maana kwamba Mungu yupo hapa. Yehova Shama, Mungu yupo hapa. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 48 mstari wa 35 utakutana pia na habari hizo. Lakini jina la 10 ambalo ni kwa leo tutakuwa tunafikia mwisho, japo yapo majina mengi sana, ni Yehova Shalom. Yehova Shalom, akiwa na maana kwamba Mungu wa amani au Mungu ni amani. Yehova Shalom. Kwa hiyo mtu anapokuambia Shalom anamaanisha uwe na amani. Ninaposema Yehova Shalom inamaanisha Mungu wa amani au Mungu ni amani. Mpendwa, hayo ndiyo majina 10 maarufu zaidi ya Mungu. Na Mungu nimesema ana majina mengi sana sana ambayo hayana idadi, na yote hayo ni kwa sababu Mungu anajidhihirisha katika maisha yetu kwa namna tofauti tofauti. Ndio maana kila mmoja anamuita jinsi anavyoona inafaa kumuita Mungu. Mtu wa Mungu, ubarikiwe sana. Asante kwa kuungana nami. Endelea kunifuatilia na Mungu ataendelea kutubariki sote. Kumbuka, learn and gain. Jifunze na upate kuongezeka katika kimo na maarifa. Asante.